Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Mzazi kutaka aolewe mtoto na mume ambaye kwamba mzazi yeye yani amevutikiwa na yeye na mtoto hamtaki, na kinyume mtoto amtaka mzazi, mzazi hamtaki, ima kwa rangi au kabila au ukoo. Hapa mimi nataka kuzungumza masala mawili. Mtoto kabla hajatafuta nampenda simpendi, ajue kwenye ndoa kuna moja katika mawili, kufaulu kwenye ile ndoa na kufeli katika ile ndoa. Usiwe leo wewe mimi nimtakaye ni huyu tu, mimi kama si huyu sitaki mwingine. Kesho le haya wazazi wamekuozesha ule umtakaye wewe, amekwenda kubwaga, utarudi kwa nani? Hatuambii kwamba watoto msitake, lakini fikiria mara kumi kumi. Kadhalika na wewe mama, usiangalie huyu mimi nampenda, mimi huyu simpendi, utaishi naye wewe? Kama ule mume utakaye kumwozesha mwanao utaishi naye wewe, basi chagua utakaye wewe. Lakini maadamu ataishi na mwanao, mwatie mwanao achague yeye. Hasa ulimwengu wa sasa, hasa ulimwengu wa sasa. Kwa nini? Zamani mama zetu walikuwa hawajui wanaume, ajaye ndio hoyo hoyo, ule atakayekuletewa hamjui mwingine. Lakini wewe leo mtoto wako ana watu 50 kwenye simu, huwajaribu huyu akimjaribu huyu, humpima huyu, huyu mpima kwa hili, huyu akimpima kwa hili, huyu mpima kwenye senti, huyu mpima kwenye mazungumzo, huyu mpima kwenye mapenzi, huyu mpima kwenye kula, huyu mpima kwenye yani kila mmoja ana watu wapima kila siku upima watu tofauti tofauti, kisha wataka kumtagulia wewe wako wewe mama. Ikiwa mama maadamu waamini kwamba huyu mume atakwenda kuishi na binti yangu, mwatie binti yako ajichagulie. Wewe mlekeze tu namna ya kuchagua. Mtoto wangu, kuwa makini, chaguo. Ukitaka kuchagua mume, chagua kadhaa kadhaa kadhaa. Usiwe na haraka ukavutiwa na macho, umeona tu kwa macho yako ukavutikiwa. Kuna wanaume wengine ukiwaona maneno yao mazuri, lakini matendo yao mabaya, mpe nasaha, lakini sio ni mvutano. Hutolewa ile nimtakaye mimi. Mama, utalala naye wewe au nitalala naye mimi? Niatie mimi nitakaye kulala naye. Lakini sasa suala, je, mtoto ni lazima kukubali aolewe na atakaye? La, mimi sitaki kuolewa. Hawezi kumlazimisha. Mimi siwezi kumlazimisha binti yangu lazima uolewe. Sitakiwi. Naweza kumwozesha kinguvu zikipatikana zile sababu za kumwozesha, lakini haitakiwi. Kutakuwa na mapenzi gani tukilazimishana hapo tena? Sasa ndoa ni kitu chatakiwa umakini na chatakiwa kukubali na kukhiari na chaguo la lisokuwa na tashwishi ndani yake, wa ila utakuja feli. Kwa hiyo laana haiwezi kuja hapo, ila ikiwa ni kwa sababu ambayo kwamba haiepukiki. Mume ambaye kwamba apenda kutukana, mume apenda kutukana, matusi na hunwa pombe. Mara nyingi utakuta mwanamke akishtakia masala kama haya, amemkuta huyu mume na mwanamke. Sasa ndo atakuja kuelezea mume mwenyewe hana maneno mazuri, lakini ukimtafiti utakuta, ukimuuliza ana mambo ya wanawake, hilo ndo usiseme, ni hilo hakulisema yeye tu, kwa sababu ilikuwa yatakiwa jamanini, siku ya kwanza umemwona mumeo amekunywa pombe, haiwezekani mumeo kila siku unwa pombe ati wewe alikuwa sijui bwana, ghafla bimvu. Yani yule mtu anwe pombe kisha atauke mea Zamzam, si lazima atakuwa akitauka harufu ya pombe. Sasa we mume kama mume na mke, huwezi kumjua mume mke wako kwamba mume wako una pombe. Siku ya kwanza umemjua una pombe, mwambie bwana, mimi siwezi tena kuishi na wewe, basi mimi siwezi kuishi na mlevi. Siku ya kwanza amekutukana, mimi sikuolewa nitukanwe. Una haki, kuna masala mke ana haki kuomba talaka wala hana madhambi. Yaani nini mtukane? Kwa nini mtukane mwanamke? Kwa kosa gani? Kwa tatizo gani mpaka umtukane mwanamke wa watu? Akikutukana usimjibu, mwambie bwana, khalas, mimi mpaka sasa basi ni hilo kosa moja tu. Sasa niambie, tamka. Siku nyingine ukinitukana ndio talaka yangu. Basi mfunge hapo. Usikae na mwanamume mwenye matukano, usikae na mwanamume na kupiga ndio kabisa. Manake mtu atakuja kushtakia ustadhi, tena si mara kwanza wala si mara pili si mara tatu. Mfanye nini sasa? Stahimili mpaka ifike mara 100 ndio uje.
Mwanamume akikupiga kibao siku ya kwanza, toka wala usirudi tena kwa mumeo. Mwanamume akikupiga kibao siku ya kwanza, toka wala usirudi kwa mumeo. Hafai huyo mume. Kama ana hamu ya kupiga, anataka apige sister zake na apige mamake huko, asipige we. Yaani huyu ni binti ya watu, wewe umemuoa tu ili upate kustarehe naye, sio upate kumpiga makofi. Kama wewe hamu yako meenda kinyume, mtamtwanga makofi, usioe basi. Haifai kumpiga mwanamke bwana. Nini kwenda kupiga wanawake wa watu bwana? Huyo ataka mwenye kupiga piga watu na yeye aje familia ya ule mke waje wampige kweli kweli, ndo atashika adabu. Lakini mtu utasikia mtu amepigwa mara kwanza, mpigwa mara pili, kwambia tena la. Sasa mwanamume kama huyu akiwa na mdomo mchafu akizungumza, usimjibu lolote. Mimi usema na wewe usimjibu lolote, kwa sababu hufai kujibizana na mtu mwenye maneno mabaya. Kadhalika kumpikia, ikiwa we sababu wewe ukimpikia ndio upata nguvu ya kwenda kulewa, usimpikie, mwambie akale huko kwa hoteli, huko anapo hiyo baa, huko kwenye baa aliweza kulaza baa. Sasa usimpikie tena. Wala una kwanza waelewe wanawake, kutompikia mume si madhambi bwana. Hutaki tu kumpikia. Kama hii Ramadhani, mume mwambie mume wako, mume wangu mimi bwana nitakuwa madarasani sitowahi kupika. Wewe ukitoka msikitini magharibi ingia kwa mama ntilia. Wa mapemani akushakwambia haina neno wala upate madhambi, lakini yapendeza kupikiana, ni kitu cha pendeza. Naam.